Mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa ambazo zimejiri siku nzima ili uzidi kumakinika. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba hali ya huzuni na machozi ilitanda Mukurweini, kaunti ya Nyeri, katika mazishi ya Charles Waithaka. Katika mazishi hayo, mwili wa marehemu haukuwa na familia ililazimika kuwasha tu mshumaa. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yametishia kuandaa maandamano ya familia zilizopoteza wana wao katika vita hivyo ikiwa serikali haitatoa taarifa rasmi kuhusu swala hili.
You taught me strength, not through just words, but by the way you faced life, challenges with resilience. In such times of your absence, I'll have nothing to do but remain strong. Life today is not the same now that we are apart, but I will always feel you close through the love that we shared. I have witnessed our mom crying daily, not knowing what was happening to you. Life has not been easy for Mom and I for that period of 3 months. Rest in peace, rest in eternal peace forever till we meet again. 2 Corinthians 1:3-4.
We have no words to express how we feel. If we had known that this would be your last goodbye, that your voice would fade, we would have held you a little longer and memorized the way you laughed, the way your eyes sparkled when you were happy. But all we have are echoes, a memory frozen in time, and a heart.